Ni ya wawili. Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni mwanandoa au wanandoa. Mungu ndiye baba wa ndoa, mwanzilishi wa ndoa. Wanandoa, usije ukaruhusu mtu wa nje aingilie ndoa yenu kuitenganisha. Baba asiingilie ndoa yenu, mama asiingilie ndoa yenu, shangazi wala mtu nane asiingilie ndoa yenu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wifi aiheshimu ndoa yenu, shemeji aiheshimu ndoa yenu. Ikiwa kuna mtu atawashauri, basi awashauri sawasawa na neno la Yesu Kristo, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Ajenge ndoa yenu, asibomoe ndoa yenu, aiunganishe ndoa yenu, asiwatenganishe. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Na ninyi wanandoa, hata kama mnagombana sasa hivi, kumbukeni kuna wakati mlicheka, kuna wakati mlienjoy. Kumbukeni.